Wewe.
Mzee, umefuata nini chumbani kwangu?
Hapo wewe baba wewe.
Viki, sikia nikuelekeze kitu kimoja. Sawa. Siku zote kwenye mapenzi hakuna komando. Na kila anayefanya huwa anafanya kwa kumaanisha na kwa kusisitiza. Sikiliza nikuelekeze. Kila mwenye wivu ni mwenye mapenzi ya dhati kwa mwenzie.
Wivu? Wivu gani wa kipumbavu hivyo? Hivi watu wangekuwa wafanya wivu wa hivyo tungeishi kweli? Kwani utumie akili mabovu?
Viki, unajua nimekuja kistaarabu kwa sababu kwamba napenda tuongee kistaarabu mshikaji wangu, si unajua? Kwa sababu unasema ukianza kutumia akili hakuna mwanaume ambaye anaweza kukubali kumkuta mwanaume mwenzie ndani ya chumba cha mwanamke wake. Lakini vyote nikachukulia lecture kawaida kutokana kwamba nina upendo wa dhati juu yako. Sawa? Ya nini kwamba niendelee kukugagazika kupita katika hadi wewe wakati kwamba kizuia njia nina uwezo kukimuvu? Viki, amini nimefanya kwa ajili ya upendo wako.
Hebu msinishike basi. Sijapenda hata kidogo ulichokifanya. Kwanza mimi nachukuliwaje huko mtaani?
Nisikilize Viki, basi nikuelekeze kitu kimoja mzuri, au sio? Yaani kwamba kwenye maisha unapoangalia ama unapoishi kwa kuangalia fulani anazungumza nini, ufanikiwi yani. Sawa? Kwa sababu ungesema kwamba kusikiliza fulani anazungumza nini afu anaongea nini, yani mimi hata leo hii nisingekuja kwako wewe tena. Ushanifahamu? Huwezi jua mimi kuna vingapi nilivyovisikia kuhusiana na wewe. Huwezi jua kuna vingapi ambavyo nilivyoshuhudia na vingine nimeviona mwenyewe shahidi. Sawa? Lakini nini basi? Kwa sababu nina mapenzi ya kweli kwako. Kwa sababu nakupenda kweli, ndio maana unakuta nimekuwa kama fala, kama jinga yani. Yaani ile unaona ile nikitoka huko na watu wananiogopa, lakini nikija kwako yani nimekuwa kama fala yani. Fala. Kwa sababu gani? Kwa sababu nakupenda mshikaji wangu. Usinifanyie hivyo. Mimi nafanya kila kitu kwa ajili ya kustandia na kusimamisha upendo wangu kwako. Haki tena wallahi nakwambia hata shuke malaika Jibrili hapa akiniuliza yani mazingira ile kati yako wewe na wana yani kati yako wewe na mazingira mengine yani mimi napita na wewe mshikaji.
Mimi sijapenda hata kidogo.
Samehe basi. Nakupenda na maana na sio hilo tu yani. Yaani mimi nipo tayari kuua hata kivuli ambacho kinachokusogelea kwa karibu yani. Yule mtoto mzuri sana. Unajua? Yaani wewe mzuri. Afu uzuri wako ndio unanifurahisha mimi mpaka nakuachia napagawa.
Usiniambie hivyo sasa.
Yes, nakwambia. Samehe basi. Sawa. Nakupenda. Sawa. Kwa hiyo naweza nikaa. Wewe.
Tukiaendekeza mambo haya tutashindwa kufanya kazi. Sawa, kwa hiyo mimi nadhani kwa hapa kwa leo kwa asubuhi inatosha. Nafikiri ungeenda kunitayarishia maji.
Ndo mapema hii.
Kwanza ni saa ngapi?
Saa 1.
Sasa muda wangu wa kwenda kazini.
Siku hiyo si unadaga mpaka saa 2:30. Leo ni kinachokuwaisha nini?
Then nenda mara kaniandalie maji bwana.
Ah, bwana nani si upo bahati. Kwani mpaka mimi.
Humu ndani atakuwepo. Ah, nilijua tu Queen saizi kama uko huku mwanangu. Jamani Queen, hebu njoo. Njoo. Njoo huku. Yaani nilijua tu huko ninakotoka lazima wewe utakuwa humu ndani. Huku umekuja kufanya nini tena? Yaani Queen jamani. Kwa hiyo tayari kabisa kashamaliza eh? Eti baba, umeshamaliza haja yako uloitaka. Si ndio? Yaani Queen, umeamua kabisa kuwa na huyu mwanamume. Hivi kwa nini? Kwa sababu yaani Queen kila siku nakwambia wewe nielewi eh? Alafu wewe baba wewe, wasikukataza mimi kuhusu mwanangu mimi. Eh? Haya kakupa nini? Alichokupa nini? Au unangoja utoke hapa uje kunywa chai nyumbani, si ndio maana yake?
Mzee, umefuata nini chumbani kwangu?
Alex, samahani baba.
Fai. Toka lini mzee anakuwa na mazoea kuingia katika chumba changu?
Mimi sijui, labda alikuwa na shida na wewe, sasa utajuaje?
Hapana, toka lini anaingia? Sije kumuona akiingia kwenye chumba changu.
Sawa, ndo kaingia sasa, labda alikuwa na shida na wewe. Sasa ni jambo la kwenda kumuuliza, mbona una panic hivyo? Kitu cha kukaa naye muulize mzee, nini ulifuata chumbani kwangu basi. Sasa kuna haja gani ya kupanic? Na yule ni baba yako. Atakuwa tu alikuwa na shida na wewe, ndio maana kama labda anataka kuongea na wewe na basi ndio hivyo, kanikuta mimi ndio hivyo. Hebu acha hasira hizo, si ni mzee tu utaongea naye bwana. Sasa kitu cha kupaniki kutoe kwenye mudi jamani. Ale.
Mwanamume hana kazi, hana bazi, hana zuri, hana baya. Wanaume wenzia wote saizi wameenda kazini. Yeye asubuhi saizi yuko ndani kalala na wewe. Anakuchakaza tu, anakugeuza geuza tu. Eh? Queen, unajirahisi kama nusu ya mkate mtoto kwa sababu gani? Mwanamume gani huyu? Eh? Kweli umeridhika kabisa kuja kuishi maisha haya? Hebu muangalie dada yako kwanza. Unaingia mpaka nyumba unaogopa nikanyage wapi? Queen, mimi maskini. Unatafuta mwanamume maskini wa nini? Wewe mtoto mbona sio muelewa wewe? Lizizame na ilijana mme nalo. Miziwa kama kigoli wa mbwa, twende huko. Hivi nimekwambia tuondoke.
Vicky shogangu, mimi nimejaribu sana kukubembelezea kwa Ibra, lakini naona kama inashindikana. Unajua Ibra, yani amesema hataki hata kukuona sasa hivi, ni anakuchukia. Kwa mimi naona kama nimeshindwa kulipambania penzi lako ndugu yangu. Kama vipi, tafuta tu njia mbadala nyingine, achana na mapenzi na Ibra tena.
Sasa mami, njia mbadala ipi? Na wewe unajua kwamba yule mimi kwake yani ndo sielewi. Na siwezi kuwa na mtu mwingine tofauti na yeye.
Mimi naelewa, lakini utafanyaje sasa kama mtu hakutaki? Kwani Viki, ina maana umekosa kabisa wanaume wengine. Wewe ukitembea barabarani ina maana mwanaume ni Ibra peke yake kabisa.
Yaani shemeji, yale unaniambia ni mule mule, nimejithibitishia mwenyewe, yani kwa macho yangu. Nimemkuta anaongea na mwanaume tena wanaenda guest.
Kumbe umethibitisha. Mimi nikajua umeona. Yule ndo Viki bwana. Na kwa taarifa yako, anako kawapanga. Yaani hilo tela bado picha lenyewe. Yaani kama picha basi movie ya kibongo ya Kihindi je kama alapaki.
Wao wanasema trailer. Mimi kwanza sasa hivi sitaki mahusiano na yeye, nishamuacha. Yaani popote napokutana naye mimi napita huku, yeye anapita huku.
Mimi namshangaa Viki. Kachezea bahati.
Sasa jamani, shem na uensamu wote huu anaanzaje kuchezea? Yaani ningekupata mimi
Shemeji, nishasema kwa sasa hivi sitaki mahusiano yoyote yale. Baadaye.
hili nalo sasa ulinisimamishia nini? Alijua hata kula na kipofu.
Yaani shoga yangu sijui wewe, yani sijui hujapenda.
Hapana, mimi sina maana sijapenda. Maana yangu ni kwamba sioni direction yoyote ya Ibra kuwa na wewe tena. Vikiangalia, wewe bado ni msichana mdogo. Nilishakwambia toka siku umekuja pale hospitali. Acha kujipa stress na mwanaume ambaye tayari hakuwazi. Ibra anaogopa. Hao walomkamata kwa ameshamwambia watamuua. Aya, hata kama ungekuwa ni wewe ungeweza? Ni hapana, tuongee kihaki tu. Muache kaka watu aishi maisha yake na wewe ishi maisha yako. Kama vipi njoo pale hospitali, mbona madokta wako wengi? Mimi nitakwambia tu sehemu moja ndio usifike, lakini madokta wengine wote wewe kuwa nao tu shoga yangu.
Kwani mbona kama una base sana upande wake? Au kuna kitu? Au naona mtaka?
We koma wewe. Viki, unavuka mipaka eh? Unajisahau. Yaani mimi yule ambaye nilikuwa nalipambania penzi lako leo unaniambia mimi namtaka bwanako. Unachekesha. Sasa sikiliza. Mimi mwanaume ambaye yuko kwenye mindset yangu hata huyo Ibra wako aingie hata kidogo, unaelewa eh? Sasa usije kuutaka tena ushauri kwangu na usinitafute.
Baby. Hivi unajua unanikwaza sana sasa hivi.
Sasa kukoza nini tena jamani? Ale.
Yaani unashindwa kutambua thamani ya hii pete ni nini. Yaani unashindwa kujua umuhimu wa hii pete ni nini kwenye maisha yako. Au umeanza kunichiti sasa hivi?
Hapana, nilikuwa nafua nikaona itachubuka ndio maana nikaitoa.
Na no, hiyo isikuchubuka mama. Inachubuka vipi sasa hivi?
Mimi nilihisi hivyo, sorry. Samehe mwangu.
Na kuvalisha tena. Sitaki uivue kwenye kidole chako.
Sawa.
Nawaambie nitawaua wote wanaokufanya fanyia na kutongoza tongoza, waambie ushapendwa.
Wow.
Kwa hiyo mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Tena sana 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 sana.
Kweli.
Wewe mwenyewe unalijua.
Alafu najivunia sana kuwa na mke mzuri kama wewe.
Baby.
Yes, baby.
Mbona unaanza kutabasamu sijaongea? Unajua nini?
Niambie.
Basi basi nikwambie. Unajua jana nilienda hospitali. Nilikuwa najisikia vibaya vibaya.
Wewe.
Najisikia kichwa kinauma, mara mwili hauko sawa. Ikabidi niende pale dispensary kwa rafiki yako Hassan. Nikamwambia nicheki vipimo vyote. Wakanicheki, wakanipima hadi mkojo. Lakini surprise hiyo inakuja. Eh bwana.
Unajua kwa ile mali ya ulisi ukikua kwa malimba mwanao atakuja kucheza vanga. Hizo kesi zingine ni za kike, mimi siwezi zikaingilia. Wewe ni kukaa na mtoto wako chini, kumwelekeza 1 2 3 na kwa vipi mnaelewana. Ile ni ulisi.
Ila vipi ba mtu? Yule mshamba mimi yani anishindi kwa lolote. Ila mimi nitamalizana naye. Yaani mimi kila nikikutana naye yule bwege visanga. Si umenielewa?
Kwa mavipi hali? Wazima kabisa. Umeona? Kwa hiyo cha muhimu kukuruka naye, kuruma naye, zungumza naye. Bwana 1 2 3, kwa sababu mtoto wa kike usimbane sana.
Tutakuja kulea mijukuu hapa sio kwa na baba zao. Tukaanza kupeana kazi, akaanza kuhudumia hudumia mitoto ya watu hapa.
Ila poa.
Sawa? Au unalionaje?
Fresh.
Niongezee basi.
Lete hela. Lete hela.
Hata mimi Hakimu mfawizi.
Ah, nimekupa yote ile. Ah.
Ai, baby mama na wewe.
Ah, atwende hivyo baba.
Ai, usifanye hivyo wala kidogo tu.
Ah.
Jioni nakukinda fresh.
Hamna.
Nikiingia nakukinda.
Ah ah. Tumeishia hapa.
Kweli? Sema inabidi uchukue mwingi sasa. Mimi ngoja nikiingia kuna mazingira kwa fresh hiyo kazi.
Kazi. Bwana nipike basi.
Na mtoto jamani. Ah. Naonewa mie.
Nimeambiwa na ujauzito. Yaani hapa mimi na wewe tunaelekea kuitwa baba na mama. Na kitu ambacho tulikuwa tunakiomba kwa muda mrefu. Yesterday kimefika.
Umesema ni mjamzito?
Yes.
Kwa hiyo ujauzito wa kwangu.
Ale, sasa utakuwa nani kama sio wewe? Wewe si mume wangu jamani. Ujauzito ni wako baba yangu. Na kitu tulikuwa tunakiomba muda mrefu mimi nipate mtoto. Sasa mbona unakuwa hivyo?
Yaani kwa hiyo mimi hapa yaani hiyo mimba kwamba umepima kabisa ni kwamba mimi naonekana mimi ndio baba wa hiyo mimba.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibwe tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba ili penzi la ba nampenda.